Yes, asante sana. Hii ni Ayo TV. Asante kwa kuendelea kuitazama Ayo TV Exclusive. By the way, tunafahamu kwenye maisha lazima kuna maisha fulani lazima uyapitie, au sio? Na inawezekana wewe ambaye pengine uko mahali unatamani kufikia sehemu fulani, lakini hutakiwi kukata tamaa kwenye maisha. Kuna brother ambaye pengine ukimwona unaweza ukamchukulia simple, lakini huyu jamaa anakwambia alikuwa ameajiriwa na sasa hivi ameamua kujiajiri mwenyewe kwa sababu ya kazi ambayo anaifanya. Ni kwenye exclusive interview na Ayo TV. Brother, inakuwaje?
Hey, fresh inakuaje babu?
Uko poa kabisa?
Niko fresh kabisa.
Okay, unaitwa nani?
Naitwa Mazagara Chambuso, naishi Kigamboni.
Okay. Okay, shughuli yako kubwa ni nini bro?
Shughuli yangu kubwa mimi ninafanya delivery ya taxi lakini na kutumia njia ya mtandao.
Oho. Sawa.
Na natumia app 4 katika taxi.
Okay, unawezaje kutumia app nne kwenye kazi yako?
Mfano kama sina mteja nawasha app zote then nasubiria request nitakayopata katika app yoyote, hizo mbili zingine nazima, then nahudumia katika app moja. Then nikishamaliza hapo na nikishamaliza kumhudumia kama nimekaribia kufika eneo la tukio ambalo la kumwacha mteja, na washa zote then naendelea na huduma kama kawaida.
Oho. Okay. Sawa, hapo mwanzo kabla hujaingia kwenye mambo ya usafirishaji wa taxi, ulikuwa unafanya shughuli gani?
Nishaajiriwa kwenye kampuni fulani hivi ambayo sijapenda kuitaja jina, na nimeshatumikia zaidi ya miaka 4, na kwa sasa hivi nimeona nilikuwa nafanya kwenye kampuni then nafanya hii kazi baada ya kutoka kwenye kampuni, lakini baadaye nikaona huku kuna mafaida nyingi sana, nikaona basi bora ni shit kule niendelee huku, na mpaka sasa hivi naona naendelea vizuri na maisha yako vizuri kabisa.
Okay. Oho. Sawa, kule kwenye kazi yako uliacha ulikuwa ukilipwa kiasi cha bei gani?
Mimi takriban kwa mwezi nilikuwa nalipa laki 6 mpaka laki 6 laki 7.
Okay. Okay. Na leo kwenye kazi yako ya taxi una uwezo wa kumiliki kiasi gani?
Hiyo laki 6 mimi naweza nikaipata kwa wiki tu.
Okay.
Yani kwa sababu kama mfano kwa siku naweza nikaingiza 150,000 au 170,000, 180,000, nacheza hapo.
Okay.
Sasa hebu imagine ndani ya siku 7 nakuwa na shilingi ngapi?
Oho. Kwa sababu hasa ya wewe kuacha kazi ulioajiriwa mpaka ukaamua kujiajiri ilikuwa ni nini?
Kwa kawaida siku zote mtu anafanya kazi ili apate kipato, na kama utapoona kuna kipato zaidi basi ndio sema kukimbilia.
Okay.
Kwa hiyo ni hivyo tu.
Okay. Sawa, mara kadhaa pia nimetumia hizi huduma zenu. Wakati mwingine watu wanasema mbona iko kama inamfavor sana mteja na nini. Sasa unawezaje kuingiza kipato hivi nini?
So kama namfeva mteja, taxi ya kawaida na taxi ya mtandao ni vitu viwili tofauti. Taxi ya mtandao inafanya rotation. Inakupeleka mteja Mbezi, kule kule Mbezi unapata tena mteja wa kurudi mjini. Unapompeleka mteja Gongo la Mboto, huko Gongo la Mboto unapata tena mteja mwingine wa kuja sehemu nyingine tofauti. Tofauti na taxi ya kawaida, ukimpeleka sehemu mtu unabidi urudi kwenye sehemu ya kituo chako. Kwa hiyo unapoteza muda wa kurudi kwenye kituo chako.
Okay.
Lakini ile inakuwa muda wako unaenda sawa na hela unayoipata.
Okay.
Umeona? Mfano unampeleka mtu Sinza, ukishafika Sinza pale utapata mtu anakwenda Posta. Unafika Posta pale hivyo hivyo.
Okay.
Na vile vile ina bonus fulani ambazo zipo ambazo tunazipata katika nani ya mtandao.
Okay.
Tunaweza tunalipa kila wiki au kingine. Mfano mimi nasema nataka kwenda na shughuli zangu naenda kufanya Kigamboni. Naweza nika set destination ya kuelekea Kigamboni. Nitapata mteja wa kuelekea sehemu yangu ile ile ambayo naenda kufanya shughuli yangu.
Okay.
Kwa hiyo unakuta naenda kwenye shughuli yangu nafanya pasipo kwa kutumia budget ya usafiri.
Okay.
Inakuwa tena napata na faida ya usafiri.
Okay. Kwa kazi yako ambayo tayari uliamua kuifanya ya tax, umemiliki kitu gani ambacho pengine kinaweza kikawa mfano kwa kijana anayetutazama?
Yeah. Vingi sana.
Inasemekana kwamba watoto wa mabalozi bana kule Ushuani, wao hawajali muda. Hebu tupe experience kidogo, wewe inakuwaje?
Wapo wengi, wapo wengi sana.
Umewahi kukutana na aina gani na ikawaje?
Kwa na jamaa zangu ambao ni wako design hiyo, kama kuna mfano wa Arthur, lakini sipendi kutaja jina babake. Ni mtu ambaye anaweza ka request umpeleke sehemu na akwambia usi hand trip. Akakaa zaidi ya masaa 4. Anafanya shughuli zake, kishamaliza hapo anakwambia nipeleke sehemu nyingine usi hand trip. Kwa unaweza kwa siku moja unaweza kumhudumia mtu huyu mmoja. Ni kuna jamaa ambaye alinichukua asubuhi, tukaenda benki akatoa hela akasema nipeleke Popanga kuna kikao, akaenda kwenye kikao, akasema usiende trip nisubiri tutaenda sehemu nyingine. Tukafanya hivyo na mwisho wa siku trip yake ilisha saa 6 kuanzia asubuhi. Na kuja kusoma
Saa 6 usiku.
kuja kuisha saa 6 usiku na dakika zake. Kuja kusoma akanambia nirudishe nyumbani Oysterbay. Kurudisha Oysterbay ku hand trip inakuja nasoma kwenye laki 7 hivi.
Wateja wa namna hiyo unao kama wangapi?
Wapo, kwa sababu kuna mteja mwingine ambaye ushamfanyia, ushatoa huduma mara kwanza mara pili akashakuzoea. Nafikia hatua anakuita kwanza, anakaa karibu, afu then ndo ana request. Umeona? Kwa sababu anataka umhudumie wewe tu kulingana na jinsi story unazokwenda nazo.
Okay. Okay, wewe kama wewe una wateja wa aina hiyo wangapi?
Wapo wengi sana, wako wengi sana.
Okay.
Wako wengi mno.
Zaidi ya 10?
Wapo zaidi ya 20, sio 10, zaidi ya 20. Sema wanakuja Wanakuja na kuhitaji huduma hiyo kwa siku tofauti tofauti. Wapo zaidi ya 20. Sana sana kuanzia Ijumaa, Alhamis mpaka Jumapili. Kama mfano mzee Zairi Zoro nishamhudumia na picha zake zipo, na yeye ndo mara nyingi anapofanya shughuli zake kuanzia Jumamosi saa 3 asubuhi niko naye mpaka jioni.
Okay. Bana, mimi bro nikushukuru sana kwa muda wako.
Asante sana, karibu sana.
Asante sana. Bana, ndio hivyo. Kwa hiyo huyu ni brother ambaye ameamua kujiajiri, amini baada ya kuona kwamba anazinguliwa kule kwenye kuajiri, amini kwenye kuajiriwa, akaamua ajiajiri mwenyewe na mpaka sasa hivi anakwambia ana uwezo wa kuingiza zaidi ya laki 7 kama sio 8 kwa wiki. Wewe inakuwaje? Hii ni Ayo TV. Mimi naitwa Dula TZA, Edwin TZA pia ndo mwenye kamera, au sio?